Unatazama Firdaus TV.
Unatazama Firdaus TV.
Firdaus TV.
Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu ndio wakati, ndio wakati.
Wakati wa Mungu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kunisimamisha hapa nikiwa na afya njema. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kukutana na viongozi wangu wakubwa hapa. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa waandaaji pia kuniona mimi, kunialika hapa. Mimi nikiacha salamu, kwa sababu nimeshasimama hapa, naona kama naweza nikaongea kidogo ili katika kukumbushana juu ya malezi ya watoto wetu, kwa sababu mimi pia ni mama, mimi pia ni mlezi, na huwa tunajisahau sana kiukweli. Sasa hivi mabinti zetu, watoto zetu, asilimia kubwa wametukataa. Watoto sasa hivi wanakuambia wao ni watoto wa mjini, wao ni watoto wa mjini, na mjini anawalea vibaya sana watoto hao. Watoto wanapotea, watoto wadogo wanafanya mambo makubwa nje ya umri wao. Yaani vitu ukiviona mpaka unachanganyikiwa, siwezi hata kuvieleza kikweli, vizito vizito na vikubwa mno. Lakini turudi kwenye mwongozo Qur'an, kitabu chetu, sura ya kwanza aya ya 5. Wewe tu tunayekuabudu, wewe tu tunayekuomba msaada. Hapa ndo unapobalenga, wewe tunayekuomba msaada. Turudi kwa Allah, mambo yametuelemea. Kuna wazazi wanajitahidi sana kuwalea watoto wao vizuri, lakini matokeo sio mazuri. Kuna wazazi wanaharibu wenyewe watoto. Wapo pia ambao wanamuomba Mwenyezi Mungu, wanamshirikisha Mwenyezi Mungu, wanakata tamaa pia. Hapa pia kuna jambo ambalo tunafundishwa, swala zima la subira. Unaweza ukamuomba Mwenyezi Mungu, ukamuomba sana juu ya kijana wako, juu ya binti yako, lakini kila ukiangalia kila unachokiomba hukioni kwa mtoto wako. Isifike muda ukakata tamaa. Hapana, tumeambiwa tuwe na subira. Itafika siku mtoto huyu atanyooka, lakini kikubwa tuombe msaada kwa Allah atusaidie, kwa sababu watoto mtaani wameharibika sana sana, yani sana, wameharibika mno. Lakini pia sura hii hii ya kwanza aya ya 2, sifa njema zote ni za Mwenyezi Mungu, Mola mlezi wa viumbe vyote. Tunaona kwamba kumbe Mola ndio mlezi, Mola ndio mlezi wa kweli. Tumkabidhi watoto wetu, tumkabidhi watoto wetu watulelee. Na kumkabidhi Allah watoto wetu kuna namna nyingi, sio namna moja tu. Umekaa, Mwenyezi Mungu naomba nisaidie mimi mwanangu, hufanyi jitihada yoyote. Hapana, tufanye jitihada kama ambavyo tunafanya jitihada kwenye mambo yetu mengine. Mtu anaamka anasimamisha swala za usiku, anaomba riziki zake ziende vizuri, biashara zake ziende vizuri, anamwomba Mwenyezi Mungu amjalie pepo, lakini anamsahau mtoto, anamsahau mtoto wake. Mtoto ni kitu kikubwa sana. Tenga muda, amka usiku, sali kwa ajili ya mtoto wako, lia na Mwenyezi Mungu, mlilie Mwenyezi Mungu, nisaidie mtoto wangu awe mwema wa dunia na akhera. Muombe Allah, ndiyo mlezi wa kweli. Allah ndo anamuona yule mtoto katika kila nukta unayoyajua, unayoyaona na usiyoyaona, usiyoyajua. Kuanzia mtoto anaamka asubuhi mpaka analala, Allah anajua kila kitu, nini kitampata, nini hakimpati, nini amuepushe nacho. Lakini hii jitihada unatakiwa uifanye wewe mzazi, ili Mwenyezi Mungu akulindie mtoto wako. Mpe Mwenyezi Mungu, nilindie mimi, ndio nalea, lakini mimi siwezi. Dunia imeshakuwa imevaa ushetani wa kutosha. Mwenyezi Mungu, naomba niangalizie mwanangu, nilindie mtoto wangu awe mwema. Unamlilia Allah, lakini tumejisahau sana. Watu hatutaki hata mtu funga funga kwa ajili ya mtoto wako, unanuia kabisa kwa ajili ya mtoto wangu, Mwenyezi Mungu nisaidie. Fanya adhkari, Mwenyezi Mungu nisaidie. Turudi kulia kwa Allah jamani. Kinyume na hapo, Kwa kweli hali ni mbaya sana kama hatutarudi kwa Allah. Hawa watoto wataendelea kutushinda kila siku. Hakuna mzazi anayependa kumuona mtoto wake ana maisha mabaya, anachanganyikiwa, anaharibikiwa barabarani. Kila mzazi anatamani kumuona mtoto wake akiwa vizuri. Lakini je, tunamshirikisha nani kwenye huyo mtoto kuwa vizuri? Kweli kuna jitihada ya kutosha? Utafanya hiyo jitihada, lakini pia bado unatakiwa na huyo mtoto mwenyewe umuongoze huko unapopataka wewe. Huwezi kusema Mwenyezi Mungu naomba nifungulie riziki alafu hufanyi kazi yoyote. Hapa unamdhihaki Allah. Huwezi kusema Mwenyezi Mungu naomba unilinde usiku huu mimi nisiingiliwe na vitu vibaya, kisha mageti umeacha wazi, milango umeacha wazi. Sio kweli. Tunamuomba Mwenyezi Mungu, lakini na yule mtoto mwenyewe tunayemuombea muongoze kwa Allah. Mtoto anatoka anatembea vichwa wazi, ataacha kukumbwa na vitu vibaya. Hata kama alikuwa na tabia nzuri, wakati mwingine watoto wanaharibika tabia, wanakumbwa na vitu vibaya barabarani. Lakini mtoto wako umemstiri vizuri, kafunika kichwa chake vizuri, anaswali, unampeleka madrasa, anasoma, unamuongoza kwenye ibada, wakati huo na wewe unaomba, inshallah Mwenyezi Mungu atatujalia na watoto wetu watakuwa vizuri. Lakini pia watoto tuwalinde. Kwenye miziki kunaharibu watoto, kwenye tamthilia kunaharibu watoto. Tumekuwa tukijaribu vitu vingi, lakini TV watoto tunawaachia, wanaangalia muziki, wanaangalia tamthilia ambazo pia zingine zinabomoa maadili kabisa. Kila kitu wanakisikia pale wanajifunza, anajikuta haelewi, ashike ya kwako au ashike yale. Mwisho wa siku mtoto anaharibikiwa. Kwa hiyo mimi hapa ushauri wangu nachokiomba, tuwarudishe watoto kwa Allah. Tuwarudishe, ameshasema yeye ndio mlezi wa viumbe vyote. Tumrudishie Allah. Assalamu alaykum warahmatullahi.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu sahihi, ndio wakati sahihi, ndio wakati.